Wakati mmoja nikiwa namsikiliza bondia Nicola alikuwa anatambua kwa jina la Michael Tyson, alipokuwa akihojiwa na mmoja kati ya kipindi kikubwa kule nchini Marekani, aliulizwa swali moja kwamba hivi wewe katika career yako au katika mchezo wako wa ndondi ni kitu gani sana sana labda ambacho unaweza ukijutia katika maisha yako, au ni kitu gani ambacho unaona ukifanyia kazi vizuri zaidi ulipokuwa katika career yako? Michael Tyson alimjibu ule mwandishi habari akamwambia kwamba moja kati ya kitu ambacho nakijutia kwamba sikukifanya vizuri kipindi ni mwanandondi na niko katika peak katika mchezo wangu ni kwamba nilikuwa napata hela nzuri sana, nilikuwa na umaarufu mzuri sana, lakini ule umaarufu na fedha ambazo nilikuwa nikizipokea sikuweza kufanya vitu vya maana na kusaidia watu wengi kadri niwezavyo. Kwamba Michael Tyson anasema kwamba licha kwamba alikuwa na umaarufu mkubwa na alikuwa anapata kipato kikubwa sana, lakini kile kipato alikitumia katika mambo ambayo ni ya ujana ujana, kwamba alifanya starehe sana, alinunua vitu vya gharama sana, lakini hela yake hakuitumia ipasavyo katika kusaidia watu katika jamii yake. Lakini kuna bwana mwingine ambaye nilikuwa nikimsikiliza vile vile akihojiwa na katika YouTube channel ya WWE anaitwa Ken Taker, nadhani tunafahamu katika hii michezo ya wrestling au mieleka tunaita. Yeye pia Ken Taker alishakuulizwa kwamba kaambiwa hivyo, katika career yako ya mieleka ni moment gani ambayo unaikumbuka haswa katika maisha yako na mpaka leo haujaisahau? Ken Taker anasema kwamba yeye moment ambayo anaikumbuka katika maisha yake ni moment ambayo kuna kipindi alipokuwa ametoka katika mazoezi alikutana na mama mmoja ambaye alikimbia huku akiwa anamuita, alafu akamuonesha picha aliyo kwenye simu yake, akamwambia Ken kwamba angalia picha hii ulipiga na mwanangu, kwamba Ken kuna siku alishaenda kutembelea hospitalini akakutana na yule mtoto akapiga naye picha. Alafu yule mama akamwambia kwamba hii picha uliyopiga na mwanangu ndio ni picha ya mwisho kabla mwanangu kuweza kuaga dunia, kwamba mtoto wake alikufa. Lakini yule mama akamshukuru sana Ken, akamwambia kwamba ulifanya kitu ambacho ni kizuri sana, ulifanya kitu ambacho cha kuweza kumfariji mwanangu, vile vile hata mwenyewe uliweza kunifariji sana katika kipindi kigumu ambacho nilikuwa nacho, pamoja na kumuuguza mtoto wangu. Katika kipindi kile Ken alivyokuwa anaongea simulizi au alivyokuwa anaongelea kisa hiki au moment hii katika maisha yake, alikuwa akitoka na machozi mengi sana. Kitu ambacho mwishoni pia akasema Ken Taker akasema kwamba licha kwamba nimepata umaarufu mkubwa sana, licha kwamba nimepata fedha nyingi sana katika mchezo wangu, lakini hakuna moment kubwa katika maisha yangu ambacho kunigusa au hakuna kitu ambacho nakifurahi katika maisha yangu kama vile kuona kwamba kitu ambacho nakifanya kinagusa maisha ya watu wengine. Na sio kwamba tukuwapatia fedha au labda sio kwamba nini, lakini ile tu kugusa maisha ya watu wengine na kwa kufanya vitu vidogo vidogo tu kama hivi ni vitu ambavyo vinagusa sana maisha yangu na ni kitu ambacho nakipenda hasa katika maisha yangu. Na hii ndio moment ambayo ilikuwa imemgusa sana sana Ken hasa katika maisha yake. Lakini katika scenario hizi zote mbili za Michael Tyson pamoja na Ken, tutamuita Ken Taker, wengi hapa tunaangalia mieleka tunamuita Ken Taker kama mdogo wake na Undertaker. Kuna mieleka ambako unatazama. Niliweza kupata tafakari moja kubwa sana, nikajiuliza kwamba hivi kama mtu uko duniani ni kitu gani sana sana ambacho unataka kukizingatia kabla hujaondoka katika dunia hii? Na katika ile tafakari ambayo nilipata katika hii simulizi au unaweza kusema kama hadithi simulizi alikuwa anaitoa Michael Tyson kwa kusema kwamba katika ujana wake hakutumia vizuri kuweza kusaidia watu wengine, nikawa najiuliza nikasema kwamba unajua hata sisi vijana kwa asilimia kubwa utafutaji wa fedha sio kitu kibaya, lakini utafutaji wa fedha ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya watu wengi kuweza kusahau kufanya vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yao. Na mimi huwa ni mmoja kati ya watu ambao huwa nafuatilia sana vipindi mbalimbali katika YouTube. Kuna wakati mmoja nikiwa nafuatilia katika kipindi kimoja cha YouTube niliona wazee wakiwa wanahojiwa, wakaambiwa kwamba hivi ukipewa nafasi nyingine ya ujana katika maisha yako, ni kitu gani ambacho ungekifanya zaidi? Wazee wengi walikuwa wakihojiwa, kitu ambacho wanakisema sana sana ni kwamba wakipata nafasi kuwa vijana tena wangesaidia watu wengi kadri wezavyo, wangebadilisha maisha ya watu wengi kadri wawezavyo, wangetumia nguvu zao za ujana kuweza kusaidia watu wengi kadri wezavyo. Lakini sikusikia Mzee hata mmoja akitaja swala la fedha kwa asilimia kubwa kwamba angetafuta fedha kwa asilimia kubwa. Wengi walikuwa wakitaja kwamba mimi nikipata nafasi nyingine ya ujana katika maisha yangu nitasaidia watu wengi katika maisha yangu. Kitu ambacho kwa kikinipa tafakari kubwa sana, nikaendelea kutafakari mambo mengi sana. Na ndio maana nikaangalia katika upande wa maisha nikasema kwamba asilimia kubwa sana sisi ya vijana, hasa kuanzia miaka 20 na kuendelea mpaka unafika miaka 40, motive yetu kubwa huwa haipo katika utafutaji wa fedha, katika kubadilisha maisha ya watu wengine. Motive yetu kubwa au hamasa yetu kubwa huwa ipo katika kutafuta fedha. Hatujali juu ya kubadilisha maisha ya watu wengine. Na kuna wazo la huwa la kuja kilangu kwamba nadhani kadri umri utakavyoenda, watu wengi tutafika kipindi tutaelewa kwamba kumbe fedha ni kitu cha kawaida, lakini kitu ambacho ni cha msingi ni kusaidia watu wengine. Ndio maana angalia matajiri wakubwa duniani wanaoanzisha foundation za kuweza kusaidia watu katika mabara ya Afrika na katika mabara yao, usishangae kuna jambo fulani ambalo wanaliona zaidi ya fedha ambayo wanayo. Na kumbuka, sikwambii kwamba fedha haina umuhimu. Tafuta fedha sana tu, kwa sababu hata shetani mwenyewe hapendi wewe kuwa maskini. Hata shetani mwenyewe hapendi wewe kutokuwa na fedha. Shetani hapendi kukuona wewe ukiwa na fedha. Shetani hapendi kukuona wewe ni tajiri. Shetani anapenda kuona wewe ni maskini. Shetani anapenda kuona wewe ni kwamba hauna fedha kusudi uweze kutumia kufanya maovu. Na shetani anaogopa sana mtu mwenye fedha na mwenye hekima na busara, kwa sababu atamwangamiza. Kwa hiyo tafuta fedha, sio kwamba fedha ni labda ni kitu ambacho ni kibaya, hapana, ni kitu ambacho ni kizuri. Lakini nataka nikushauri kitu kimoja kwamba kama una kitu ambacho unajua Mungu amekujalia katika maisha yako, kama unajua una karama fulani, kama unajua una chochote kile katika maisha yako ambacho unajua kabisa kwamba hiki kitu ni Mungu ameniwekea, au unaweza kusema ili kuweza kurahisisha kuweza kuelewa kwamba kama una kusudi lolote lile, kama umetambua kusudi lako lolote lile katika maisha yako, basi kuna jambo moja ambalo utakaweza kuhakikisha kwamba unalifanya kwa juhudi kubwa katika maisha yako. Na kitu hiki ambacho utakaweza kukifanya, hakikisha kwamba weka tabasamu katika maisha ya watu wengine kwa kugusa maisha yao. Weka tabasamu katika maisha ya watu kwa kugusa maisha yao. Bring joy and emotion attachment kwa watu. Hiki kitu ambacho kinaweza kuonekana cha kawaida sana, lakini ni kitu ambacho kinaweza kaacha historia kubwa sana ya maisha yako hapa katika dunia hii. Kugusa maisha ya watu wengine. Kwa sababu nishakwambia siku moja kwamba kuna watu wengi ambao wanadhani kwamba ili uweze kusaidia mtu mwingine lazima uweze kuwa na fedha. Kuna wengine ambao hawana fedha za kutosha kiasi kwamba wanaweza kusema anaweza kusaidia mtu mwingine, lakini ana kidogo alichokuwa nacho. Kile kile kitu kimeweza kugusa mtu mwingine. Hata kama hauna hata shilingi 10 moja, kwa sababu hii inaweza nikafaa kitu fulani. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ameweza kusaidia ndani yako, kuweza kusaidia watu wengine. Sio lazima iwe ni fedha. Fanya jema lolote katika maisha ya watu wengine. Saidia watu wengine kwa namna yote ile ambayo iko ndani ya uwezo wako. Uguse tu maisha yao. Uweke tu tabasamu katika nyuso zao. Kwa sababu ukiangalia Kenteka anakuambia yeye tu ni alienda tu hospitalini kwenda kusalimia tu wale wagonjwa. Lakini ile joy ambayo ilileta kwa yule mzazi pamoja na yule mtoto ilikuwa ni kubwa. Sio kwamba alienda akapeleka fedha. Na ndio maana katika maisha yetu kuna watu wengine sio kwamba wanahitaji fedha zetu. Ndio maana katika maisha yetu sio kwamba watu wanahitaji umaarufu wako. Kuna watu wanahitaji uwepo wako. Kuna watu wanahitaji heshima yako. Kuna watu wanahitaji ucheshi wako. Kuna watu wanahitaji ushirikiano wako. Kuna watu wanahitaji uchangamfu wako. Kuna watu wanahitaji support yako katika namna yote ile ambayo iko ndani ya uwezo wako. Sasa hivi ni vitu ambavyo sio kwamba ile inaweza kanunua, lakini vitu ambavyo vinaweza vikagusa maisha ya watu kwa asilimia kubwa sana. Ukaweka tabasamu katika nyuso za watu, ukagusa watu katika maisha yao. Kwa ninachotaka kusisitiza ni kwamba katika maisha yako, chochote ulichokuwa nacho, umaarufu usiwe ni kilevi chako. Umaarufu isiwe ni kilevi chako. Kuwa na fedha isiwe ni kilevi katika maisha yako. Ukijisahau kwamba kuna mema ambayo utaweza kuyatenda, kuna maisha watu ambayo utaweza kugusa katika maisha yako, katika maisha yako. Kwa sababu kuna wengine ambao unaweza kukuta kwamba jinsi Mungu anavyozidi kuwabariki ndivyo wanavyozidi kuwa wajinga na wapumbavu katika maisha yao. Kwa sababu wanasahau kwamba Mungu jinsi anavyowabariki sio kwa lengo la kuweza kuwanufaisha wao tu, lakini vile vile ni kuweza kuwanufaisha wale wa wengine ambao hawawezi wakanufaishwa na watu wengine zaidi ya wewe ambao umeweza kubarikiwa.
Sasa asilimia kubwa watu tunapoanza kuwa maarufu, tunapoanza kupiga hatua katika maisha yetu, hasa katika upande wa kiuchumi, tunasahau kuhusu kutenda mema. Tunajua katika level ambayo tunaona hatustahili kuweza kusaidia watu wengine katika maisha yetu. Pindi unapopata maarifa, pindi unapoona Mungu amefungua katika nyanja fulani ya maono fulani katika maisha yako, unaona kwamba wewe sio mtu wa kuweza kukaa na watu fulani. Mimi kuna jambo moja ambalo huwa linanikereketa sana, na huwa najiuliza maswali mengi sana. Kuna umuhimu gani wa Mungu kuweza kubariki kuwa na jambo fulani, au Mungu kubariki kuwa mtu wa namna fulani, alafu ukae na watu wa namna ile ile ambayo Mungu anaweza kubariki vile vile? Sasa sana hivi, mimi huwa napenda kushuhudia sana mfano kwenye kanisa. Umeenda kanisani, umepokea wokovu na umeokoka. Kwa kuwa umeokoka unasema mimi siwezi kukaa na watu ambao watenda dhambi. Ambaye ndio wao wanasema hivyo kwamba mimi siwezi kukaa na mtu ambaye ni mtenda dhambi. Ndio huwa unasema hivyo. Sasa kwa sababu umeokoka, basi muda wako mwingi unaotumia kanisani kwa wenzako ambao unaona pia umeweza kuokoka. Sasa kuna umuhimu gani wa wokovu wako? Kama Mungu ameweza kutoa kule ulipokuwa akakuokoa, kuna maana gani wewe kuweza kuendelea kukaa pale kanisani kwa wenzako pia ambao umeokoka? Au muda mwingi kutumia kule, kwa nini usitoke pale utumie ule wokovu uliopata kwenda kubadilisha maisha ya watu wengine vile vile? Kwa sababu jukumu la kuokoka sio tu kanisani tu, sio kukaa kanisani muda mrefu, kuomba sana kanisani na vitu vingine. Uokovu ina maana umekuwa responsible, umepewa jukumu la kwenda kusaidia kuokoa wengine vile vile. Sio kukaa na wenzako ambao mnajiita ni waokovu. Hapana, kutoka kwenda kusaidia watu wengine. The same applies katika maisha. Mungu anapokubariki ukainuka katika standard fulani katika maisha yako, haimaanishi basi utaweza kukaa na wenzako wa namna ile ile tu asilimia kubwa muda wako wote. Hapana. Kama kitu ambacho unacho tayari unaona kinaweza kubadilisha maisha ya watu wengine, toka, kitumie kile kitu. Usijikweze sana. Binadamu sisi huwa tunakuwa na mtindo wa kuweza kujikweza. Hata kama hatujakwezwa, lakini huwa tunapenda kujikweza sana. Mungu ndiye anayekukweza, sio wewe wala sio binadamu wenzako. Binadamu tutakupa sifa, tutakupongeza na vitu vingine, lakini Mungu ndiye anayekukweza. Na Mungu huwa anakuinua kwa wewe kuweza kuinua watu wengine kwa kile kidogo alichoweza kubariki. Sasa jitahidi kuweza kutabasamu katika maisha ya watu wengine, gusa maisha yako kwa kile kidogo ulichokuwa nacho, kile ambacho unaona Mungu ameweza kujalia ndani yako katika maisha yako. Usisubiri uwe na fedha nyingi, usisubiri uwe na maarifa mengi, usisubiri labda upande katika cheo fulani. Hiyo unajichelewesha nayo unajidanganya. Tenda sasa hivi. Weka tabasamu kwa namna yote katika maisha ya watu wengine, gusa maisha ya watu wengine, kuwa mkarimu, toa sapoti, heshimu watu wengine, watie moyo watu wengine, na maisha yako yatabadilika kuweza kufanya hivi kwa watu wengine. Mimi na imani kwa kitu ambacho tuko tumejifunza katika somo hili la siku ya leo, na naomba nikutakia wakati mwema na Mungu aweze kukubariki sana. Chao.